Tumepanda pia wakati ligi yetu imekuwa bora nafasi ya 4, na kule pia kwa upande wa timu za taifa tumepanda pia nafasi 6. Kwa hiyo tutakuwa na mjadala baadaye, lakini taarifa nyingine imekuwa ni official sasa hivi. Mpaka jana wakati tuko kwenye Sport Junction zilikuwa inavyodhaniwa, klabu ya Simba na yenyewe imetuma maombi kwa afisa uhamiaji ya kwamba wachezaji 9, imewaombea wachezaji 9 uraia ili waweze kuwa ni Watanzania, na hivyo Simba iweze kuwa na room ya kusajili wachezaji wengine 9. Maana yake wachezaji ambao si wazaliwa pase kwa hapa nyumbani Tanzania watakuwa 21. Kwa maana hao 9 kama ukifanikiwa, wa kigeni watabaki ni 4. Kwa hiyo Simba atakuwa na nafasi zingine 9 za kuweza kukamilisha huo usajili. Mpaka jana ilikuwa ni inavyodhaniwa, lakini mpaka hivi ninavyozungumza ni kweli klabu ya Simba imeandika maombi rasmi kwenda kwa afisa uhamiaji kwa ajili ya kutaka wachezaji wao 9 kuweza kupatiwa vibali vya uraia wa Utanzania ama kupatiwa uraia ili kusudi waweze kuhesabika ni kama Watanzania kama ilivyokuwa kwa Arthur Bada, Mohamed Damaro pamoja na Arthur Bada, Kamara pamoja na Damaro. Jinsi ambavyo wachezaji kutoka Singida, jinsi ambavyo uraia wao umekamilika. Lakini maswali yamekuwa ni mengi sana Uncle BK, maswali yamekuwa ni mengi sana kwa sababu tunafahamu uraia ni kitu nyeti sana. Sihitaji kuzungumza sana kwa sababu haya ni mambo ya kitaalamu zaidi, lakini uraia ni mambo nyeti sana. Lakini katika hili swala la kimichezo imekuwa ni yani kuna urahisi fulani ambao unaonekana, lakini kuna zile sheria na kanuni ambazo ili uweze kupewa uraia zipo zingine ambazo ni ngumu, unaona kabisa hizi hazikutimia. Kwa hiyo bado tunachunguza zaidi na kujiridhisha zaidi ni kwa nini imekuwa rahisi, kwa sababu miongoni mwa vitu hivyo ni mpaka uwe na miaka 18 na kuendelea, lakini uwe na akili timamu, lakini uwe umeishi yani katika ile miaka 9 10,
Si chini ya miaka 6.
si chini ya hiyo, si chini ya miaka 6 uwe umeishi hapa, lakini ule mwaka wa mwisho wa 7, yani huo mwaka wa mwisho wa ile miaka 6, hata kama unaishi na kutoka sawa, lakini ule mwaka mmoja, yani wenye miezi 12 uishi tu bila kutoka nje.
Si chini ya miaka 6 umeishi hapa katika ardhi ya Tanzania. Yes. Uwe ni
Lakini ukiangalia kwa mfano huyu nani huyu Mgana huyu Damaro, yeye alifunga ndoa mwaka jana, kwa maana kwenye kile kigezo cha kuishi miezi 12 hapa ndani hayupo.
kimekuwa
Yes, ametoka akaenda akafunga ndoa akarejea, kwa hakipo. Lakini wachezaji walio wengi wamesajiliwa msimu uliomalizika. Mfano hao ambao Simba anawaombea, wachezaji walio wengi wamesajiliwa msimu uliopita, dirisha kubwa.
Yani, mimi najaribu kutafakari tu kwanza, ni wachezaji wenyewe wameshawishika kuwa na uraia wa Tanzania ama ni vilabu na viongozi vinawashawishi hawa wachezaji kuwa wa Tanzania, na endapo watapatiwa huo uraia wa nchi yetu ya Tanzania watakuwa na msaada wowote katika taifa letu?
Nikianza na swali lako la kwanza la msingi ambalo umeuliza kuhusiana na ni wachezaji wenyewe wana msukumo ama ni klabu ndio ambayo inawashawishi. Afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza siku ya jana nafikiri tulipiga naye story sana na akaweka sawa, akasema baadhi ya waandishi wa habari namna ambavyo wanaripoti kwamba Singida imewabadilisha uraia, akasema haiko hivyo. Ni si Singida, Singida hawana mamlaka, yani Singida Black Star hawana mamlaka ya kuwabadilisha wachezaji uraia, isipokuwa ni wao wachezaji wameonyesha moja kwa moja interest za kutaka kuwa Watanzania na wakapewa utaratibu wa kufanya. Kwa hiyo wao hawajahusika, isipokuwa kwa huku wa Simba wao wamewaombea. Wao wamewaombea, lakini wamewaombea kwa sababu wao wenyewe wachezaji wameonyesha nia ya kutaka kuwa Watanzania. Swali lako lingine la pili ni kwamba watasaidia vipi? Lakini nafikiri zipo kwenye hizo kanuni ili uweze kuwa Mtanzania, kwenye hizo sheria zipo nyingi, lakini miongoni mwao ni uwe na msaada na taifa, uwe tayari kulitumikia taifa kwa kiuchumi na mambo mengine.
Uwe tayari kuitumikia taifa.
Sasa hawa wachezaji ambao wanabadili uraia na kuwa Watanzania, mahitaji yao kwa upande wa wachezaji wa Singida, nafikiri Arthur Bada tunamhitaji no doubt kuhusiana na ubora wake.
Nimemwona John Charles Ahoua amewekwa kwenye picha, nimemwona Ateba, Mbida,
Mbida, Fabrice Luamba Ngoma, Elie Mpanzu wanapewa majina ya Mwanza huku, majina ya.
Majina yenyewe ya Kibantu hayo.
Kwa hiyo nafikiri ikisha kuwa ni official pia kwa klabu ya Simba, tutatazama hawa wachezaji ambao pengine nini watalisaidia taifa la Tanzania, lakini ni alama kubwa sana kwa wachezaji wazaliwa pure wa Tanzania. Yaani pale ambapo wewe wazazi wako, chimbuko la wazazi wako kama walizaliwa pale Tanga maeneo fulani, kama labda ni Handeni ama labda ni Mwakinyumbi ama labda Mlale, Mtae, au sio?
Tanga mjini.
Kama ni wazaliwa wa pale, nafasi yako itakuwa namna gani? Kwa sababu tutakuja kushuhudia Simba na wachezaji 22 ambao wote ni wa uraia tajinisi, si ndivyo eh? Ambao wote wachezaji 21 utakuja kushuhudia ni tajinisi wa uraia. Nafasi ya Shomari Kapombe kwa sababu wao kina Shomari, kuna Mohamed Hussein pengine wapo, ni kwa sababu, si kwa sababu hakuna wachezaji wengine bora kuliko wao barani Afrika, ni kwa sababu ya ile limit ya wachezaji wa kigeni.
Sababu tu ya uzawa wao na uzawa wao.
Kama kuna limit, maana yake kuna maeneo ambayo utaangalia kama club wachezaji, maeneo gani ambayo wachezaji wazao wanafanya vizuri tupaache. Kwa mfano Yanga wamejitengea center back, hakuna haja wazao, lakini pengine hii haina haja wazao ni kwa sababu kuna limit ya wachezaji wa kigeni. Sasa maana yake kama kutakuwa na hii kauli, maana yake inawezekana ukatafuta center back wengine tu vizuri tu na wakaja, mfano
Una Chemelon, una Boka, Saka Boka.
una Che Malone, una ambao wote wako katika eneo la